Jina la Yesu Kristo. Ndio maana siku moja Yesu akawa ni Matthew chapter 17 from verse 24 to 27. Yesu siku moja akawa anapita na watoza ushuru wakamwendea Pita, hawakumwendea Yesu. Wakamwambia, wewe na Bwana wako Yesu mnatoaga ushuru kodi. Pita akakataa, na Pita akatoka anaenda kwa Yesu. Na kabla Pita hajamwambia Yesu, Yesu akamwambia Pita, watu hawa wanasemaje kwa mtu mgeni? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, hata mgeni hutoa ushuru, hutoa kodi. Na Yesu akamwambia Pita, chukua ndoano, nenda baharini ukavue samaki, yule utakayempata hebu mtoe, kisha mpasua, utapata shekeli ndani yake, ende ukalipe. Hatutaki kudaiwa, ende ukalipe. Pita alitembea na Yesu Kristo, na wewe ni mteule wa Yesu, na wewe ni mfuasi wa Yesu. Katika jina la Yesu Kristo unatembea na Yesu, na Yesu yuko ndani yako, akupe njia ya kutoka kwa haya madeni. Yesu akupe njia ya kutoka katika umasikini. Yesu akupe njia ya kutoka kwa maisha ya ukame, katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu. Ulivyompata Yesu, una vyote, una vyote. Mungu akufundishe tu, akupe ufunuo. Wewe una Yesu, unatembea na Yesu, na unaishi na Yesu. Watoza ushuru kote walimvamia Yesu na Pita, na Yesu akajua. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunamwabudu huyu Yesu wa Pita, wanakuongoza kutoka kwa masikini, wanakuongoza kutoka kwa madeni, wanakuongoza kutoka kwa matatizo, katika jina la Yesu Kristo. Alimuongoza Pita akamwambia, chukua ndoano, enda baharini. Kama ingekuwa wewe ungekataa baharini. Tangu lini bahari ikatoa pesa? Tangu lini bahari ikatoa pesa? Mungu ana njia nyingi ya kukutana na maisha yako. Yesu ana njia nyingi ya kubariki maisha yako. Wakati unaomba, hebu panua mawazo yako. Mungu ana njia nyingi. Mahali usipozania